Naam, shukran mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha ambapo tumeingia katika awamu ya mambo bayana. La asubuhi ya leo mtazamaji, tutakuwa tunabainisha swala zima la ile sheria ambayo iliweza kupitishwa na Rais Uhuru Kenyatta siku ya Jumatano kuhusiana na sheria ya urithi wa mali, hususan pale mume ameaga na labda huenda akawa na familia nje na watoto, inakuwaje? Maanake hicho ndio kipengele ambacho zaidi kimeweza kuzungumziwa zaidi katika mitandao ya kijamii kwenye Facebook, Instagram, Twitter, baadhi ya mawakili wakisema kwamba vyombo vya habari vimeweza kuinakili vibaya taarifa hiyo. Kwa hivyo asubuhi ya leo mtazamaji, niko naye Nick Omari ambaye ataweza kutufafanulia zaidi. Sheria hii inamaanisha nini? Nani ambaye anapata? Ni nani ni mke? Lakini kabla ya hapo, wakili, shukran sana kwa kuweza kuungana nasi asubuhi ya leo.
Nashukuru sana, nimefurahi kuwa hapa.
Labda utueleze kama wakili, ule mjadala ambao tulikuwa nao studioni kabla ya mahojiano haya kuhusiana na kurithi ama kuchukua jina la mume.
Ndio.
Je, ina umuhimu kisheria pale ambapo naolewa nasema kwamba nitachukua jina la mume wangu, ili wengi wanasema iwe ni rahisi katika kule kupata mali, kununua mali, kununua kama ni nyumba ama magari? Kuna umuhimu wote?
Kisheria hauna umuhimu wowote. Maanake unaweza kuwa haujachukua jina la mume wako, lakini una marriage certificate ama mmeoana. Kwa hivyo hilo tu ni jambo ambalo labda tu ni lile tu la kukupa tu yani comfort lakini kisheria haijalishi kama utachukua jina la mume. Na hata kwa watoto pia haijalishi kwamba jina la baba limewekwa. Unaweza kuwa jina la baba halijawekwa, lakini bado wewe ni kisheria unaweza kuchukuliwa kama mtoto wake.
Naam.
Kwa hivyo hilo jambo halifai kusumbua watu sana. Maanake naweza kusema kisheria hakuna pahali imeandikwa ya kwamba kama wewe haujachukua jina la bwana yako basi wewe si mke. Sheria haijasema hivyo.
Naam.
Na pia sheria haijasema ya kwamba kama wewe ni mtoto ambaye hujachukua jina la baba basi wewe si babako. Hilo tu ni jambo ambalo tu la kukupa tu yani ile labda usikie vizuri, labda ukuwe na hiyo comfort, lakini kisheria hilo ni jambo ambalo halijatajwa.
Naam. Moja kwa moja tuende katika sheria hii mpya ambayo wengi wanasema, nimeona captions nyingi, Slay Queen out. Huyu Slay Queen ni nani? Ameandikwa katika hiyo sheria ama ni maneno tu ya labda wanahabari wameweka Slay Queen out? Slay Queen amewekwa katika sheria?
Labda wewe unaweza kunisaidia kutoa maana ya Slay Queen, maanake mimi sijui maana ya Slay Queen. Lakini nikisema tu kwa ufupi, hilo halijatajwa.
Naam.
Ile marekebisho ambalo limewekwa ni kwamba mke ama spouse ama mwanandoa ni yule ambaye ndoa imeweza kuwa registered, ambayo imeweza kuwa imenakiliwa, ambayo inajulikana katika sheria ya ndoa, yani Marriage Act.
Naam.
Kwa hivyo labda watu wanasema kwa ujumla slay queen, lakini ni kwamba yule ambaye ndoa yake haijanakiliwa katika ile register, katika marriage, register of marriage, hiyo ndoa haitatambulika katika urithi. Hiyo ndiyo ambaye, hilo ndio lile jambo muhimu, lakini sheria haijataja mambo ya slay queen. Slay queen hata sijui maana ya slay queen.
Naam.
Kwa hivyo jambo la muhimu ni kwamba kama ndoa haijakuwa recognized katika Marriage Act, kunakuwa na tatizo katika urithi. Lakini hata hivyo, kama ulikuwa marehemu alikuwa anakusaidia miaka 2 kabla ya kufa, uwe slay queen ama uwe nani, bado unaweza kuja kotini na uweze ku prove ya kwamba marehemu alikuwa anakusupport, anakusaidia na bado waweza kurithi.
Naam.
Kwa hivyo hilo ndio lile jambo muhimu ambalo naweza kusema kulingana na hiyo sheria.
Naam.
Sheria hiyo imetoa marekebisho mawili haswa yale ambayo ni ya muhimu.
Naam.
La kwanza, imeweza kutoa maana ya spouse ama mwanandoa kama yule ambaye ndoa yake inajulikana katika sheria ya ndoa, yani Marriage Act.
Naam.
Hilo ndilo jambo la kwanza. La pili, katika wale watu ambao wanapaswa kurithi, pia imeweza kusema ya kwamba wale watu wa kwanza ambao wanapaswa kurithi ni huyo mume au mke na watoto. Maanake nimeona katika mitandao ya kijamii watu wakisema ya kwamba Illegitimate children cannot inherit, yani wale watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa hawawezi kurithi.
Naam.
Lakini hiyo si ukweli. Sheria hiyo inasema ya kwamba haijalishi kama mtoto kama mke na mume walikuwa wameoana, mtoto nayo haki zake zimepewa kipaumbele na sheria imekuwa hivyo hata katika hiyo sheria ambayo imebadilishwa.
Naam. Kwa hivyo mtoto amepewa wa kurithi ni yule mke ambaye anajulikana katika sheria.
Ndio. Niruhusu niseme mke au mume, manake hapo awali walikuwa wanasema ya kwamba mume lazima aonyeshe ya kwamba alikuwa anamtegemea mke wake, lakini sasa wake na wame wamewekwa, kumekuwa na huo usawa wa kijinsia.
Mume. Naam. Mke wake. Naam.
Kwa hivyo hata mume kisheria anapaswa kurithi kama mume, kama mke. Kwa hivyo ni sheria ambayo imeleta, yani nikisema equality among spouses.
Usawa.
Ndio,
Kwa hivyo mke na mume ni sawa.
ndio.
Na ningependa kuzungumzia labda maswala ambayo yamewekwa zaidi katika mitandao ya kijamii. Kuna sheria kwamba kama umekaa na mtu miaka 2 ni mke wako, kama umemuoa hujamuoa ni wako. Sasa itakuwaje sasa katika sheria hii? Maanake kuna wale ambao wameketi kinyumba kwa muda, utakuta mtu ameketi kinyumba miaka 6, wengine hata miaka 10, lakini hawajapata lile cheti, liwe ni ile ya customary marriage ya kinyumbani ama ya registrar ama kwenda hata kanisani ama msikitini. Wameketi tu kinyumba, na unaweza kuta kwamba ameketi kinyumba na wanawake wengi. Aliyekuwa na haki ya kumiliki ni nani?
Kwanza niseme ya kwamba kulingana na sheria ya ndoa, Marriage Act, ndoa zote zinapaswa kuwa registered.
Naam.
Yani, lakini in practice unapata ya kwamba sio zote ambazo zimekuwa registered. Kwa hivyo koti zinaweza zikipata jambo hilo, mahakimu wanaweza kuamua njia tofauti tofauti, lakini la muhimu ni kwamba katika urithi sheria hiyo ambayo imerekebishwa inasema ya kwamba kama umekaa na mke au mume wako au kama umekaa na mtu kwa miaka 2 kabla yako kufariki na umekuwa ukimsaidia na ukishughulika katika mahitaji yake, basi huyo mtu anaweza kuja kotini, anaweza kupinga, anasema ya kwamba hata yeye anapaswa kurithi. Kwa hivyo hivyo ndivyo sheria inavyosema katika sheria ya urithi. Ndio.
Lakini hii ni kwa wale ambao labda hawakuacha wasia, maanake kuna wale ambao labda wakiacha wanachia labda wakili wasia ama mtu katika familia wa kugawanya ile mali ambayo alikuwa nayo. Sasa yule, je, inaweza pingwa kwa misingi ya kwamba yule mke ni wa kwanza, wale wengine si halali, japo kwamba kuna wasia?
Kuacha kwanza, wacha nisisitize ya kwamba kuacha wosia au will ni jambo muhimu sana, na mara nyingi kisheria marehemu ana kitu ambacho kinaitwa kwa kimombo testamentary freedom, yani ana huo anaruhusiwa kugawa mali yake jinsi ambavyo anaweza kupenda.
Naam.
Hata hivyo kuna kitu ambacho kinaitwa reasonable provision for dependents. Yaani wale watu ambao wanakutegemea unapaswa kuachia, unapaswa kuwa na fairness fulani yani. Kwa hivyo kwa mfano uache mke wako au mume wako katika wosia wako na useme hujamwachia chochote, anaweza kwenda kotini na aseme ya kwamba wosia huu una dosari, manake mimi ni mke sijawekwa ndani, mimi ni mtoto na sijaweza kuachiwa chochote.
Naam.
Kwa hivyo unaweza kuwa na wosia ambao uko sawa, umeandika vizuri, ulikuwa na washahidi, lakini usipotoa provision kwa wale watu ambao wa karibu kwako, basi wanaweza kupinga.
Naam.
Inaitwa reasonable provision for dependents. Ndio.
Kwa hivyo wasia ni sawa, lakini pia katika ugavi ni muhimu kuhakikisha kwamba asilimia zinaoana, kwamba labda hakuna yule ambaye anapata zaidi na hakuna yule ambaye anaachwa nje ya wasia, sio?
Ya muhimu ni kuachwa nje. Mara mingi hiyo fairness hawezi mara mingi koti labda haitajishughulisha sana, huyu amepewa mingi ama huyu amepewa kidogo, lakini la muhimu ni kwamba wale dependents wako wa muhimu waweze kupata mali.
Naam. Kuna mtazamaji anauliza kwa nini hiyo Sheria haijajumuisha kuwekwa hadharani kwa watoto nje ya ndoa?
Sijakuelewa. Hebu ndio.
Anasema ni kwa nini sheria haikuzingatia kuwekwa wazi watoto ambao hawako kati ndani ya ndoa? Maanake unakuta kwamba mwasilishi wa hoja hii, mbunge Peter Kaluma anasema kwamba wameona visa hivi katika mazishi ama matanga ya waliojulikana ama wale ambao wanazo katika jamii, kwamba mtu akiaga kuna wake wanakuja na vitoto kutoka maeneo tofauti wakisema kwamba alikuwa ni mume wangu ama nilikuwa naye nina watoto hawa. Sasa nauliza kwa nini katika hiyo succession bill haikuandikwa kwamba kama una mtoto nje ya ndoa iwekwe hadharani, yani watu wajue kwamba ni sheria kwamba mtu fulani ni mtoto wako.
Kwanza na nimesema hili hapo awali, sheria hii haijadhulumu watoto kamwe.
Naam.
Yaani watoto, kama wewe ni mtoto wa marehemu una haki ya urithi.
Naam.
Lakini kumbuka hii sheria ya urithi sio sheria ya haki za watoto, ni it's Law of Succession Act. Kuna sheria nyingine ambayo inaitwa Children Act ambayo inaongea mengi kuhusu watoto, lakini sheria hii ni Law of Succession Act inashughulika na mali ya marehemu jinsi ambavyo inapaswa kugawa. Kwa hivyo inashughulika na ugavi wa mali, haishughuliki na watoto kama wanapaswa kuwekwa hadharani na mambo kama hayo. Lakini wawekwe hadharani, wasiwekwe hadharani, kama ni mtoto wa marehemu, sheria hii imesema ya kwamba anapaswa kurithi. Kwa hivyo ningependa sana sana maanake nimeona jambo hilo watu wameongea kuihusu na wanasema sasa watoto wanapenda kutumia hili jina baya, watoto haramu, sasa hawawezi kurithi, lakini sheria hiyo haijasema hivyo hata kidogo.
Naam, hakuna mtoto haramu.
Hakuna mtoto haramu, ndio.
Naam, na tukiangalia kama kwa mfano dini ya Kiislamu na sheria law inasema kwamba watoto ambao wamezaliwa labda na mke mwingine ama kando na ile ndoa ni muhimu ama ni lazima wajulishwe kwa ule mke wa kwanza. Kwa unakuta kwamba visa vya maanake tumeviona hususan kwa dini ya Wakristo, unakuta kwamba yule mke anakataa kutojua kwamba kuna watoto ambao wako nje ya ndoa na kuenda na kujaribu kwa dhulumu wale watoto. Kuna swala nyingine la ambalo umetajia hapo awali ya labda mtu kupinga huo wasia ambao uliweza kutolewa ama kupinga ugavi wa ule mali ya zile mali. Labda process huwa ni ipi? Kwa sababu kuna wale wanasema kwamba mtoto wa kiume anapaswa kurithi zaidi, maanake yeye ataoa anahitaji zaidi, mtoto wa kike atakwenda, kwa hivyo anaharibu mali. Labda hiyo process ya ugavi inapaswa kwa vipi?
Kwanza niseme ya kwamba kuna principle ya equality, yani usawa wa kijinsia.
Naam.
Kwa hivyo haijalishi kwamba wewe ni mwanamume ama mwanamke, wote kisheria wana haki sawa katika mambo ya urithi. Kwa hivyo hilo ndilo jambo ambalo ningependa kusisitiza kikatiba, kisheria. Pili, ugavi wa mali lazima ufuate utaratibu wa kotini. Ugavi wa mali sio jambo ambalo unaita labda chifu alafu mnagawa alafu mambo inaishia hapo. Lazima muwasilishe kesi kotini, yani ufanye kesi ya succession, ushtaki kifo watu na ukishaanzisha hiyo process itaweza hata kuchapishwa katika inaitwa Kenya Gazette, ili yule yoyote ambaye labda anataka kupinga anapewa notisi ili aje naye awasilishe makaratasi yake na aseme ya kwamba labda pia yeye angependa kuwa administrator. Kwa hivyo ni mbinu ambayo iko wazi. Kwa hivyo inafanyika kotini. Yoyote ambaye ni mrithi ama ni dependent anaweza kuanzisha hiyo process na notisi huwa inachapishwa. Kwa hivyo una nafasi ya kuja kotini na kusema ya kwamba mimi ni mke, mimi ni mtoto, mimi ni mzazi na ningependa pia kuwekwa katika hiyo mipango ya ugavi.
Naam.
Ndio.
Labda nikupe scenario manake ni kasumba ya watu wengi.
Ndio.
Mtoto ameweza kuzaliwa katika njia ama katika familia ambayo sio ile ambayo inajulikana na serikali, mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa, hajafika miaka 18, labda yule mzee alikuwa hatoi ama hatumi zile pesa za kusaidia kila mwezi, akaaga dunia. Umesema kwamba yule mtoto ana haki ya kurithi.
Lakini hajafika miaka 18, sustainability yake mpaka afike miaka 18 inakuwa vipi?
Umesema vizuri ya kwamba haijalishi kama mzazi ambaye amefariki hakuwa anawajibika, manake bora umeweza kuonyesha ya kwamba wewe ulikuwa mtoto, automatically kisheria unapaswa kurithi. Sheria inaruhusu huyo mtoto aweze hata kwenda kotini kutumia labda mzazi wake yule ambaye ako hai, na anaweza kuja kwa mfano unaweza hata kuwasilisha makaratasi useme ya kwamba kuna labda karo ya shule inahitajika ama mahitaji fulani muhimu. Yani sheria inaruhusu, inaitwa special grant.
Naam.
Unaweza kuja useme ya kwamba kwa wakati huu mtoto anahitaji kuenda shuleni mwezi ujao na anahitaji hela fulani, na koti inaweza kukusikiza. Kwa hivyo nataka kuhakikisha kwamba watoto wa marehemu hata wale ambao wako chini ya miaka 8 wanapewa hiyo kipaumbele. Lakini manake mtu ambaye ako chini ya miaka 8 hawezi kuwasilisha kesi mwenyewe, itabidi awasilishe kupitia guardian ama labda mzazi wake ama labda ndugu ama yeah, hivyo ndivyo sheria.
Msimamizi.
Msimamizi, asante.
Maanake nadhani kwamba bili hii kidogo iko patapotea, kwa hivyo nitakupa scenario tofauti tofauti ili labda tuweze kubainisha zaidi.
Ndio.
Kuna swala la ile mali ambayo iliweza kununuliwa na mwenda zake katika uhusiano. Kwa hivyo labda ako katika ndoa na yule mke ambaye anatambulika kisheria kwamba ni mke wake, lakini ameweza kununua mali kwa mtu mwingine ambaye hajatambulika naye. Sijui kama tuko sawa mpaka hapo. Amenunua mali, iwe ni shamba, iwe ni gari, iwe ni nyumba. Sasa ikifika kwa kurithi, ile mali bado ina jina ya yule mume, anapokonywa ama tabakia nayo?
Ukifariki mali yako itagawa kulingana na sheria ya succession.
Naam.
Kama mali iko kati ya watu wawili, nayo mara nyingi itamwendea yule ambaye amebaki kisheria, ndio.
Naam.
Kwa hivyo kama umenunua mali mkiwa watu wawili, kisheria mara nyingi itabaki katika ule ambaye ako hai.
Ako hai.
Ndio.
Kuna watu ambao hawana ujanja wa title deed iandikwe jina lao ama iwe ni logbook. Unakuta kwamba gari limenunuliwa na Njeru.
Ndio.
Shamba title deed ama ile hatimiliki jina ni la Njeru.
Ndio.
Sasa nimekaa mimi ndio, lakini hatimiliki ina jina ya yule mume. Akiaga ile shamba siwezi pokonywa?
Itabidi uwasilishe kesi kotini.
Naam.
Kuna kitu ambacho kinaitwa trust, labda utanisaidia kutafuta ile jina asili la Kiswahili, ambapo unaweza kusema ndio mali hii iliwekwa hakimiliki kwa mtu fulani, lakini alikuwa ananishikia in trust.
Naam. Naam.
Kwa hivyo bado waweza, unapewa hiyo nafasi.
Naam.
Yeah, kila kitu unawasilisha kotini na mahakama inasikia pande zote. Kwa hivyo siwezi kutoa jibu a very straight answer, italingana na ule ushahidi ambao unaweza kutoa kotini.
Kwa hivyo inategemea na vile ambavyo utaweza kutetewa kotini.
Inategemea jinsi ambavyo utaweza, lakini sio automatic yani. Itabidi uje kotini uwasilishe, useme tulinunua pamoja, ulete labda proof, utoe ushahidi wa malipo na mambo kama hayo, na koti inaweza kusikiza.
Lakini zaidi mali kama zile zinanunuliwa na yule mume.
Ndio.
Kwa hivyo hukuchangia hata shilingi moja.
Ndio.
Basi alisema kwamba nimekununulia hichi kipande cha ardhi, uketi, labda nitakujengea nyumba. Unakuta kwamba pale pa kutoa zaidi ni yule mwenda zake ambaye ametoa. Kwa hivyo huna stakabali yoyote ya kuonyesha kwamba ni yangu. Maanake kama ni hatimiliki ina jina lake, kama ni yale malipo, labda kama ni cheki ya benki ina jina lake, ilitoka kwa akaunti yake. Kwa hivyo wewe ulikuwa ni mkazi tu pale. Kwa hivyo mali inaorodheshwa kama mali za mwenda zake. Sasa pale ambapo wewe unawasilisha kesi kotini inakuwa ni vipi? Maanake wewe tu ni kukaa, umekaa pale, unakuwa kama ni squatter. Na ni tabia mbaya na ni kasumba ya watu wengi kufanya hivyo, kwamba umenunuliwa shamba, hufatilizii kuona kwamba shamba ile hatimiliki angalau basi iwe ni joint, kwamba ina jina lako na lake, unakuta kwamba ni jina ya mtu mmoja. Sasa atajitetea vipi kusema kwamba ndio hili shamba ni la limeandikwa jina lake, lakini alikusudia ama alininunulia mimi?
Wacha niseme hilo, hapo kuna changamoto, kuna kizungumkuti. Manake mali ambayo kwa jina ya marehemu itawekwa wazi na kila mtu anaweza kuja naye aseme ya kwamba hata yeye anapaswa kurithi. Kwa hivyo katika hilo example ambalo umetoa, naona kutakuwa na changamoto sana. Ndio. Kwa hivyo ikiwezekana, naweza kuwahimidi watu kwamba weka mali katika nyote wawili muwe hapo, ama fanya watu wanaweza kupatiana zawadi hata kabla ya kufariki, yani gifts in contemplation of death.
Naam.
Manake kama iliko kwa jina lako uanze kusema ulikuwa umepewa, inakuwa vigumu sana. Manake huenda ikawa mke atakuja ama bwana atakuja, mtoto, itakuwa vigumu, na nayo sheria nayo ina huu usawa. Kwa hivyo ni jambo ambalo kutakuwa na changamoto sana. Ndio.
Labda kama kungekuwa na cheti labda ingefanya kunakuwa na urahisi.
Ndio. Ndio.
Cheti cha ndoa ama ile customary.
Ndio.
Siku hizi kuna cheti mpaka ya customary, sio?
Kuna cheti customary pia unapaswa kuweza kuisajili.
Ah, kwa hivyo ni wewe ujisajilishe kwamba umeolewa katika customary marriage, yani ya kinyumbani.
Ndio, ndio. Ndio. Yeah, inapaswa kusajiliwa, lakini inaweza kusema ya kwamba in practice sioni kama ni jambo ambalo linafanywa sana.
Naam.
Lakini sheria ya ndoa inasema ya kwamba unapaswa kusajili hata customary marriage. Kwa hivyo unaweza kupata
Uzito wake uko wapi? Maanake najua wanawake wengi wakiwa na ile cheti anakuwa anasema asitaki hii, nataka ile ya ndoa halisi. Uzito wa customary marriage, labda hiyo cheti na
Labda naweza kusema ya kwamba customary marriage is potentially polygamous. Yaani kunaweza kuwa na wake zaidi ya moja, lakini utapata kwamba Christian marriage ni monogamous, yani unakuwa na mke mmoja. Kwa hivyo hiyo tu ndio tofauti, lakini wote ni sawa. Kisheria bado utachukuliwa kama mke. Ndio.
Kisheria anatumika kama mke. Labda niulize role of traditional laws.
Ndio.
Manake ndio hii ni sheria ambayo imewekwa kwamba kuna usawa katika ugavi na wale ambao labda ni dependents. Je, inahusisha familia, labda familia ya mume, labda alikuwa anasomesha mwanafunzi akafika, inamhusisha katika sheria hiyo, aendelee kusomeshwa tu?
Kama anaweza kuonyesha alikuwa anasaidiwa na marehemu, anaweza sheria hiyo inamruhusu aje naye aseme ya kwamba nilikuwa nasaidiwa. Manake hata wale watoto ambao sio watoto wa kwa damu, yani they are not children by blood, lakini wale watu ambao marehemu aliwachukulia kama wake na alikuwa anawasaidia, ndio wanaweza bado kuja na aseme kwamba alikuwa analipia karo, basi naomba pia mimi niweze kushughulikiwa katika ugavi.
Naam. Aliolea. Naam.
Ndio.
Sasa nilikuwa nazungumzia traditional laws kwa sababu katika baadhi ya jamii ambazo tuko nazo humu nchini wana dhana potovu kwamba mali ni ya mume, kwa hivyo nirithiwe na familia ya waume.
Ndio. Ndio.
Utakuta kweli kuna wengine pia huacha wasia, lakini unakuta kwamba ile familia ya mwanamume wanakuja, kama ni magari wanachukua, wanakwenda wanauza, kama ni shamba unashtukizia kwamba shamba na nyumba imeuzwa. Je, inaweza kukabiliana vipi na swala hili? Maanake ni swala ambalo tumeona mfano haya.
Naweza kusema kwamba kwanza kushughulika au kuuza mali ya marehemu kabla ya kuenda kotini ni hatia.
Naam.
Inaitwa intermeddling. Ni kitu ambacho hata waweza kufungwa. Kwa hivyo hiyo tabia ya labda mandugu za marehemu kuja na kuchukua mali bila kupitia utaratibu wa sheria is a criminal offense. Pili, kila kitu kinapaswa kupitia utaratibu wa kotini. Na tatu, customary law is a source of law. Yani sheria pia huwa inaangalia hata customs. Lakini customs hizo ama hizo mila lazima ziwe mila ambazo zina usawa fulani, lazima na haziwezi kukiuka katiba. Maanake katiba imesisitiza usawa wa jinsia. Na ukiangalia katika, nikisema hierarchy, customary law iko huko chini. Sawa. Kwa hivyo kama sheria inasema ya kwamba mke na mume wako sawa, ama inasema ya kwamba ugavi ni unapaswa kupitia utaratibu, sheria kwanza itaangaliwa kabla waende kwa mila. Lakini mila pia huwa ina watu tia pia Watu angalia pia mila, lakini mila haiwezi kwenda juu ya sheria ambayo imeandikwa.
Ya sheria. Naam. Kwa hivyo ni lazima watu wote wafuate sheria.
Ndio. Lazima watu wafuate sheria, na wasipofuata hiyo intermeddling unaweza kufungwa. Kwa hivyo naweza kuwapa ushauri wale ambao labda wamedhulumiwa na familia ya marehemu, wanaweza kuwasilisha kesi, hata wanaweza kuripoti katika polisi na hatia na wanaweza kupata msaada.
Je, hii succession law inazungumzia mali ambayo wanandoa wamepata pamoja? Kwa mfano kama shamba ni joint, inaweza rithiwa na mtu ambaye tuseme ni mtu ambaye hayuko katika hiyo family unit. Kwa mfano mke, mume wana watoto wawili. Mashamba ni joint assets, kwamba ni inamiliki majina yote mwenda zake na yule ambaye ameachwa hai. Je, mali hiyo inaweza kurithiwa na mtu ambaye hayuko katika ile nuclear family, yani wale watoto ambao wamezaa wao katika ndoa?
Sasa kuna jambo lingine ambalo unaleta ya kwamba ambalo linaitwa matrimonial property, na kuna sheria ambayo inaangazia mambo ya matrimonial property.
Naam.
Naweza kusema kila kitu inalingana na zile facts ambazo ziko hapo.
Naam.
Kwa hivyo unaweza kuwasilisha kesi kotini na uweze kutoa ushahidi wako na uweze kusema ya kwamba mimi nilichangia na ningependa koti iweze kuamua hivi na hivi na hivi.
Naam.
Lakini to be on the safe side, kila kitu unapaswa uwe na haki miliki. Manake ikiwa kwa jina ya marehemu yoyote yule anaweza kuja aseme ya kwamba hata mimi ni mrithi. Kwa hivyo kupata ile guarantee, hakikisha ya kwamba hata wewe uko katika hicho cheti cha ownership. Ndio.
Kama wakili, maanake nadhani kwamba swala hili la urithi na mali ni pata potea. Maanake kila swali nikikuuliza waniambia nenda kotini
Ndio. Umesikia kwamba it depends, yeah, inalingana.
na sheria kweli.
Ndio.
Inalingana. Kwa hivyo labda utashauri watu wanandoa wakiwa katika ndoa waweze pale ambapo wananunua mali waweze kununua mali na kuhakikisha kwamba hati miliki iko na jina lako wewe peke yako, no joint asset.
Naweza kusema joint ni kwa ile ambayo umenunua pamoja, joint ni muhimu.
Naam.
Ndio. Kwa hivyo manake ikiwa joint ufariki automatically, kama mlikuwa katika ndoa, inaendea huyo ambaye amebaki, yuko hai, na haitachukuliwa kama mali ya urithi.
Naam.
Kwa hivyo naweza kusema watu wa ndoa ni vizuri kile ambacho mlinunua mkiwa wawili, weka haki miliki ya watu wawili.
Naam.
Utazuia mambo mengi. Na pia kile ambacho umenunua labda sasa hapo siwezi kutoa.
You are really trying to be diplomatic.
Ndio. Yes.
Ukinunua chako ikiwe ni chako, na kama ni chenu kiwe ni chenu.
Ndio.
Ndivyo wajaribu kusema.
Ndio.
Labda maneno ya mwisho, maanake naona pia muda haunasi, labda maneno ya mwisho tukiwa tunakwenda kumalizia, labda ushauri utakuwa nao kwa labda wanandoa ama wale wako katika mahusiano.
Ushauri ningependa tu ku clarify ya kwamba watoto ambao hata hawajazaliwa katika ndoa wana haki ya kurithi. Maanake nimeona hilo jambo liki trend. Nimepata nikipigiwa simu nikiulizwa kutakuwa vipi na mtoto wangu. Kwa hivyo ningependa tu ku clarify ya kwamba watoto wote haijalishi kama walizaliwa katika ndoa au nje ya ndoa, haijalishi kama marehemu alikuwa anawajibika ama hawajibiki, watoto wote wanaruhusiwa kurithi. Pili, wanaume pia sasa wanaweza kurithi kutoka kwa wake zao, na haijalishi kama wanaume hao walikuwa wanakuwa maintained na wake zao. Hapo awali ilikuwa inasema ya kwamba kama wewe ni mume na unataka kurithi kutoka kwa mke, lazima uonyeshe ya kwamba mke alikuwa ana kusupport. Lakini sasa wake na wame, mke na mume wamewekwa sawa.
Sawa. Shukran sana Nick Omari kwa kuweza kuungana nasi asubuhi ya leo na kuweza kutufafanulia swala hili la sheria ya urithi.
Ndio. Nashukuru. Nashukuru.
Mtazamaji, natumai kwamba umejifunza mawili matatu kutoka kwangu studioni. Sina mengi zaidi, nawapeleka moja kwa moja hadi studio zetu za Pwani FM ambapo namuona Ken Wanjibi yako standby kabisa. Kipindi ni Mashav Mashav. Mpaka Ijumaa ijayo, barikiwa. Mimi ni Kadzo Mungela.